Jana ametukana Raila Odinga, ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala pale, anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha, kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye? Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha. And I told you, mkanipigia kelele. Mkanipigia kelele. I told you. So watu wangu wa Kajiado, mambo ya William Ruto tuachane naye. That is a closed chapter. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, and other Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Today, as we speak, 3 weeks ago, Kasongo alisema watu washikwe. Mkubwa ya pipeline, mkubwa ya EPRA na PS ya petroleum. Makosa yao, wameleta mafuta substandard, ambaye walileta mafuta iko na sulfur 40 milligrams per kilogram. Akasema wameleta mafuta substandard, akawafuta kazi na akawashika. Mimi nikasema hakuna kitu kama hiyo. Hii ni vita ya biashara. Wale walijaribu kupanga biashara bila Kasongo kujua. Kasongo ndio anafanya biashara yote. As we speak, kampuni ya Kasongo, ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambaye itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu? Lakini nimeambiwa huyu Kasongo na watu yake Murkomen, Sudi, Faruk, wale watu yake ya ndani wamejua anaenda nyumbani. Wanasema ati ni injury time kama ile ya football. Sasa kazi ni kuiba ile kitu yote imebaki, hata kuuzia sisi mafuta substandard ya kuharibu magari yetu. Wewe Kasongo, endelea iba kila kitu, iba kila kitu, take everything you can. Chukua mashamba ya Masai, chukua kila kitu, hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua. Fanya what you want to do, but I want to assure you next year utakuwa one term na utaenda nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema aende one term, one term, one term, one term? Si ndio? Mimi niseme nikimaliza, kwa sababu niko hapa Kajiado siku 3, ziara ya kisiasa ya kupanga siasa ya Kajiado na kupanga vile watu ya Kajiado watakuwa ndani ya serikali next year, ndio tupange mambo yao. The people of Kajiado must be and will be in the next administration. I'm here for 3 days. Nikitoka hapa naenda mpaka Loitoktok, niende nipange siasa ya huko. Nikae na wazee, kae na wamama, kae na watu ya Mungu, tupangane, kwa sababu tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Kwa hivyo tuko hapa siku 3, tupange siasa yetu, tupange kesho yetu. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Kajiado, mkinipatia nafasi next year, jua hayo maneno tumesema tutazingatia. Tutaregesha masomo ya bure ya shule ya msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama na Edu Afya tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, tutalegesha. Mambo ya ng'ombe tutashughulikia, tutafute soko katika nchi za nje na tutengeneze slaughterhouses ya kusaidia wamaa. Lazima tuweke pesa ya kutosha katika Agricultural Finance Corporation ya kusaidia watu wetu wakati wa kiangazi. Sana sana lazima wale mtanichagulia tufanye kazi na hawa, tuongeze shule za boarding ya girl child, wasichana wa kike wapate shule za kutosha za boarding schools hapa Kajiado. Na juu ya hayo lazima tutachimba mabawa ya kuhakikisha tuko na maji ya kutosha ya mifugo na ya binadamu. Na sana sana watu ya Kajiado wapate heshima yao, washirikishwe kikamilifu, wapewe kiti katika baraza la mawaziri, wapewe makatibu, wapewe mabalozi, kwa sababu watu ya Kajiado wamesoma vizuri na ni wafanyikazi, na hasa watasaidia mimi sana katika security sector. Hii security sector inataka mtu amekomaa kama Saitoti ama General Nkaissery. Huyu William Ruto amechukua, amepatia mtoto ambaye ako excited, kazi yake ni kununua viatu na saa na mshipi, saa ile watu wa Kenya wanauawa. Sasa pale Northeastern Duale amepanga furugu kupiganisha jamii ya Wasomali na Wakamba, ati ndio Wakamba wafukuzwe Garissa, ndio wasiangushe gavana wa UDA. Hii maneno yote tunajua ya kwamba wanachokora Wakamba, ndio Wakamba wakasirike, walipishe kisasi, ndio Aden Duale afukuze Wakamba wako Garissa, kwa sababu Wakamba ni wengi na ndio wataamua nani atakuwa governor na senator wa Garissa. Hayo maneno yote tunajua, lakini yule waziri amepewa Kipchumba Murkomen ndio mwenye kupanga goons katika Jamhuri ya Kenya, ndio mwenye kupanga vile usalama utazoroteka, ndio mwenye kupeana passports kwa magaidi ya kitaifa, wale wakora ya Sudan ambayo wamepewa international sanctions, Murkomen amewapatia diplomatic passports. Yule Hemedti na mabibi yake 4 wako na diplomatic passport ya Kenya, amewapangia nyumba pale Ruda inalindwa na GSU. This Murkomen is the greatest embarrassment to the security sector since independence. Lakini hakuna shida, si watafuatana nyumbani na Kasongo, wataenda one way. I want to ask the Maa Nation to work with me closely. I want to work with them closely too, and they will be of very great use kwa serikali yangu, katika majeshi, katika polisi, katika National Intelligence Service. The Maa community is a loyal community. They are great public servants. They are loyal people to their country. They can be depended upon.
To govern this country and I want to work with the Maa nation. Na hiyo ndio ombi langu. Mimi nimeshukuru sana, nafikiri nimesema ya kutosha. Haya, asante sana. Mimi sitaki nipitishe hapo. Si mumeona Reverend Dorcas mke wangu? Mimi nimemwambia aanze kufanya kazi na akina mama ya hapa vikundi, muanze kusaidiana. Akina mama nimempatia Reverend Dorcas, si ile mipango yenu miradi dogo dogo, mung'ang'ane na yeye kidogo kidogo. Mkingojea mimi nikuwe rais next year, sasa nikuje na nguvu zaidi, si ndio? Tufanye mdogo mdogo, lakini msijali, mambo iko sawa. Mimi nilipata kijana pale firstborn wa DCP, Honorable Maskonde. Huyu kijana ya Narok ako wapi?